Kwanza mimi sijai kuwa na tatizo na Ali.
Mhm.
Na kitu kingine, unajua stori hizo lazima zije kwa sababu ya vuguvugu la hii team Kiba, team Diamond, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo lazima haya yataongeleka hivi.
Na wewe kuhusishwa na hizo team.
Lakini niambie, labda hata tuchukulie mimi D naweza kusema alikuwa mshikaji wangu wa karibu sana, na naweza kusema kwamba katika maisha yetu, kama swali ulioniuliza kutokea mimi kuhusu FA, katika maisha yetu, hebu niambie nyimbo gani ambayo tulifanya Ommy na Diamond?
Mm. Mm. Mm.
Hatujawahi kufanya nyimbo zaidi, tumeshirikishwa kwenye Utamu, tumekutana kwenye Kigoma, yani tunakutana pembeni, lakini hatuna nyimbo ya mimi na yeye pamoja, umeelewa?
Mlishirikishwa na Duli ya Utamu. Alafu mkashirikishwa na Victoria. Na Victoria pamoja. Yeah. Yeah. Yeah.
Ambao labda unaweza kusema hii Diamond alifanya labda ilimtoa Ommy, because Diamond alianza kutoa nyimbo kabla yangu.
Yeah.
Na nataka nikwambie kitu kimoja, hatari alikuwa anajua kama mimi Diamond ni mshikaji wangu.
Oh yeah.
Hicho kitu kilikuwa kinajulikana, kwa sababu nataka nikwambie, wakati hata tunaifuata nyimbo mixing, yani nafuatilia mixing ya nyimbo ya Nai Nai, nilikuwa kwa sababu nilikuwa sina gari, kwa hiyo studio nilikuwa naenda na Diamond.
Mm.
Yeye ndo, yani tunafuatilia nyimbo nimeimba mimi na Kiba, lakini tunaifuatilia mimi mpaka nakuja naitoa, umenelewa bwana?
Mm. Yeah.
Mpaka nakuja naitoa, tuko na Diamond. Na hata Ali alikuwa anajua kama Diamond ni mshikaji wangu, sio kwamba yani ama, na hata ili vuguvugu lao lilikuwa pia halipo kwa kipindi hicho.
Mm. Yeah. Yeah.
Yani ni mambo mengine tu ambayo yakatokea mpaka labda yamepelekea saizi ya mambo ya Kiba na Diamond na nini, umeelewa?
Yako huko. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo vitu vingi ni viko personal personal, lakini havihusiani sijui Ali, Kiba, sijui Dimpoz ni no.
Nani Dimpoz nini? Yeah. Was it true kwamba Wema ndo sababu ya ushikaji wako na Diamond kupotea kwa sababu ulionekana uko karibu sana na Wema na ilionekana na tulikuwa tunajua kabisa kwamba Wema Mondi amekaa kwa Wema?
I don't think kama mtu alikuwa anafikiria hivyo, I think yuko wrong, kwa sababu wakati hata mimi tunafanya Wanjera tayari Diamond yuko na Zari.
Oh yeah.
Sasa hata kama akikasirika atakuwa basi sidhani kama kwanza, kwa nini akasirika wakati Ali ana mwanamke amesha move on, umeelewa?
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama hiyo ilikuwa ni sababu ya nani, mambo tu yanaweza akatokea, upepo sio mzuri basi, lakini I hope mambo yatakaa sawa mbeleni
Yeah. Yeah, tutaona mwisho wa siku. Lakini Dimpoz, wewe kuhusishwa na Team Kiba, Team Diamond inakukata?
sometimes, because wote wanafanya kazi nzuri, na mimi nafikiria zaidi inachangiwa zaidi na mambo tu ya ushabiki na nini, lakini sijawahi mimi kusikia Ali anasema ana beef na Diamond, wala sijawahi kusikia Diamond anasema ana beef na Ali.
Oh yeah. Mm.